Yani oh, sawa,
Kumfanyia.
Ukimwonyesha mapenzi yeye anakaa tu, yani.
hiyo ya mutual, yes.
Okay. Asante sana.
Hiyo ya two way traffic hapo. Tuanze na hiyo Masi.
Asante.
Two way traffic.
Eh.
Namuonyesha yeye hanionyeshi.
Lakini yeye yuko tu nde.
Bas, kasoro ya Waafrika wakati mwingine kwamba mwanaume anafikiri kwamba akionyesha mwanamke anampenda ni udhaifu wa uume wake.
Mm.
Unaona? Na vile tumesema kwamba mapenzi ni kupalilia pande zote mbili.
Mhm. Mm.
Si lazima iwe jukumu la mapenzi katika nyumba fulani ama uhusiano fulani liwe tu la mwanamke,
Mm.
Naam.
Mhm.
liwe pande zote mbili.
Mm.
Na iwapo kama vile msikilizaji ameuliza swali, yeye ameng'ang'ana kabisa na mume wake hamuonyeshi nini
Mm.
Mapenzi.
mapenzi, huenda ikawa kwamba mwanaume yule anahitaji labda kufunzwa, wasemezane. Tusema mapenzi ni kusemezana.
Mhm.
Kwa hivyo iwapo jambo hilo linamuudhi, atafute njia ya heshima, waketi ya kumzungumzia, mwambie mi hufanya hivi, hebu niambie we unaonaje mapenzi ni nini kwako?
Ya kumwongelesha mume wake. Mhm. Mm.
Kwa sababu mimi nafanya hivi na bado sioni kama unanipenda.
Mhm. Unanipenda. Kwa sababu ya muda tuende tu kwa swali lingine.
Yeah.
Huyu alikuwa ameuliza kuhusiana na nafasi ya tendo la ndoa katika hili swala lote la upendo.
Aha. Haya. Hilo kwamba tulisema kwamba kuna hatua ya kuona kwa macho, kuna hatua ya kumleta karibu, kuna hatua ile ya ndoa, alafu baadaye ndio tunaingia tendo la ndoa.
Mm. Mm. Mm.
Ndani ya tendo, naam.
Mhm.
Sawa sawa.
Mm.
Wengine huingia katika tendo la ndoa kama hawajawahi.
Siku hizi hilo tendo la ndoa ndio linaanza.
Kabla ya ndoa.
Tuzungumze tu kweli, kabla ya yote hayo,
Kabla ya ndoa.
Yeah, sawa.
kabla ya kujuana, kabla ya kufahamikiana, tendo la
Kabla ya ndoa.
Sasa hii ndipo nyinyi wenyewe msikie kwamba mmenawirika katika tendo la ndoa.
ndoa limetangulia.
Nyinyi wenyewe mchukue hatamu ya kufanya nini? Ya kujifunza. Kuna vitabu vinavyozungumzia mambo hayo,
Naam.
Mhm.
kuna filamu zinazozungumzia mambo hayo.
Mhm.
Kwa hivyo inabidi nyinyi wawili pamoja
Mhm.
Ndio.
Mhm. Mm.
mshirikiane ndio muweze kunawirisha, kwa sababu hata hilo tendo la ndoa wakati mmoja litakosekana.
Mhm.
Huenda ikawa mmoja ni mgonjwa, huenda ikawa amesafiri, huenda ikawa baadaye mmezeeka,
Mhm. Mhm.
Naam.
Mm.
hakuna tendo la ndoa tena.
Mm. Mm.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba upendo umekwisha. Kwa hivyo tendo la ndoa upendo unakiuka mipaka ya tendo la ndoa.
Haufai kuisha.
Okay.
Love is superior. Na nilisema kwamba kama vile inavyosemekana kwamba unajitoa, ni kwamba umejitoa mwili wako, umejitoa uhai wako, umejitoa hisia zako na umependa yule mtu. Nasikia. Kwa hivyo mambo ya mengine kama ya pesa, hilo tendo la ndoa, unaweza kumpenda mtu hata akiwa kitandani hali mahututi, bado unampenda na huwezi kufanya tendo la ndoa.
Mm. Tendo la ndoa, naam.
Unaona?
Okay. Yes.
Kwa hivyo ni sawa, linajenga, ni mojawapo ya vijenzi vya
Mhm. Mhm. Ehe, vya.
Vyema.
upendo katika ndoa, lakini si nini?
Mhm.
Si mwisho.
Kuna huyu akauliza kwa haraka haraka tu, akauliza kuhusu kwamba nikauita wivu reloaded. Hata hataki usalimie majirani.
Ndio ile nilisema kuhusu possessiveness.
Mhm.
Unaona? Huyo achunge sana, kwa sababu huyo ni yule ambaye anakupata kazini, unazungumza na mtu, mnafanya naye kazi, anavunja vunja vioo vya gari yako.
Mm. Inakuwa issue. Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hivyo that possessiveness, manipulation, si upendo.
Mm.
Huyo atoroke.
Tumalizia na hili kwa haraka haraka sababu ya muda. Ni sawa binti kutangulia ku
Kuni approach.
Katika dunia ya sasa inawezekana, ila nimezungumza na wanaume wengi sana kwamba jambo hili mwanaume anataka ile ego yake, asikie kwamba yeye ndiye anawinda.
Mm. Mhm. Yes.
Mimi ndio simba, lazima ningurume.
Mm.
Kiafrika
Kwa hivyo inaweza mfanya ule mwanaume kumshusha ule msichana kidogo.
kuogopa, anaweza huyu this one is too daring.
Mhm. Kwa nini amekuja?
Unaona? Na kuna wale wanataka hivyo, hawajali.
Mhm.
Kwa hivyo inategemea pia.
Mm. Kina Dickson Mpapale.
Inategemea kwamba mwanaume anataka kusikia kwamba yeye ni mwindaji, ameumbwa hivyo kuwinda.
Sio kina Amoni Job.
Mm.
Unaona? Kwa hivyo anataka apewe ile nafasi ya, lakini mwanamke mwerevu anamuinda tu pole pole, anajikuta amekuja na hajui amevutwa.
Mm. Mm. Kijanja.
Lakini
Asante sana Purity. Thank you so much. Tunaweza tukaongea tupate muda na umetupa kisogo. Thank you so much for coming.
asante sana, nashukuru kila wakati napata nafasi ya kushauri.
Msikili.
Asante.
Asante. Imekuwa.